Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku ingine tena tumekutana katika viwanja hizi kama ilivyo kawaida yetu, na hapa ni kufundishana tu maneno ya Mwenyezi Mungu na kuweza kufikisha ujumbe wake, na si ati sisi ni wajuzi sana, pia kuna wengine ambao ni wajuzi kuliko sisi. Kwa hivyo nafikiri tutaanza moja kwa moja kwa sababu tumechelewa kidogo, na niko na kakangu hapa. Mimi kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Sijui wewe na kakangu
Na mimi naitwa Moses na mimi ni Mkristo.
anaitwa Moses na yeye ni Mkristo. Sasa Moses, swali gani ungetaka sisi Waislamu tukujibu, ama ni swali gani ungetaka kutuuliza?
Swali yangu inahusiana na Biblia na inaenda pande ya Korani. Nataka kuuliza swali kuhusu Musa.
Musa.
Katika mahubiri yenu mnasema Musa alikuwa ni nabii. Na upande wa Biblia, Agano la Kale, tunaona kuna vitabu vitano Musa inasemekana aliandika. Sasa huyu Musa ndiye alitoka upande wa Kristo akarudi upande wa Koran ama ni Musa yupi?
Asante sana, swali lako ni mzuri. Unauliza kwa sababu Musa katika Biblia inasemekana ameandika vitabu vitano.
Tunaziita vitabu vya sheria.
Vitabu vya sheria.
Yeah.
Na nyinyi mnaona yeye ni Mkristo ama sivyo?
Upande wa Biblia tunaamini ni Mkristo kwa maana ndiye ameandika hizo vitabu.
Asante sana. Na ukauliza, je, Waislamu nyinyi jamaa mnamuelewaje ama sivyo?
Upande wa Koran tunaona pia pande hiyo ni nabii. Sasa ninataka nijue ni Musa wawili ama ni huyo huyo mmoja.
Ni nabii kweli. Kwanza swali lako ina vipengele A na B.
Yeah.
Kwanza Musa kitabu ile alipewa kina jina yake. Malaki, naomba kwanza tuende kwa Korani kwanza.
Qur'ani kwanza
Tuanze kwa Korani kwanza, alafu ndio tukuje pande yako kwanza. Tunaambiwaje katika Korani?
221. Angalia hapa. Wale katika ahlul kitab, tafsiri hiyo kwanza.
Aha.
Wale katika ahlul kitab tuliwaapa kitabu, Taurati, Injili, Zaburi.
Unaona? Wale watu wa zamani walipewa Taurati, Zaburi na Injili. Korani 5:48.
5:48.
Kama sijakosea.
Angalia tu. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Ndio.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Ndio. Ndio.
Basi wahukumu baina yao
Hebu soma 47. Tu kama nimekosea. Soma 47.
watu wa Injili wahukumu kwa Injili, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
Ile aya nataka ni kuna ile aya inasema tulimpa Musa kitabu. Hebu soma Korani 3:3. 3:3 itakuwa rahisi.
3:3. 3:3 Qur'ani. Huko sioni, lakini tuangalia tu. Amekuteremshia kitabu kwa haki
Ndio.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu.
Unasikia? Tunaambiwa Mungu aliteremsha zamani. Muhammad anaambiwa amekuteremshiwa kitabu kwa haki, ili kihukumu baina ya zile vitabu vilivyotangulia, na aliteremsha Taurati. Taurati ilipewa nani?
Musa.
Haya, Injili ilipewa nani?
Musa.
Yesu.
Yesu, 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 sorry.
Na Zaburi ilipewa nani?
Hiyo si.
Daudi.
Daudi.
Hiyo sijui.
Haya, funga Korani. Malaki 1:14 kama sijakosea. Na ikumbuke Torati ya Musa.
4:4.
Ine Taurati, hii ni Biblia.
Ikumbuke Taurati ya Musa,
Ikumbuke nini?
Taurati ya Musa.
sio
Kumbe kitabu ya Musa ilikuwa inaitwaje?
Eh?
Kumbe kitabu ya Musa ilikuwa inaitwaje?
Taurati ya Musa.
Torati ya Musa. Ya Musa. Kama ilikuwa inaitwa Torati ya Musa, nani aliandika hii kitabu kinaitwa Genesis, Kutoka, Walawi, na Kumbukumbu la Taurati.
kumbukumbu.
Nani aliandika hizo vitabu? Musa hakuandika hizo vitabu.
Kuandika hizo vitabu Musa.
Na muuliza Musa kama aliandika 34:5 Kumbukumbu la Taurati.
Musa hakuandika kitabu.
Musa hakuandika hizi vitabu. Hakuandika.
Hii imeandikwa na kawaida.
Kwanza kitabu, angalia kitabu cha Mwanzo mnaita nini?
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo, sio?
Mwanzo.
Kikiwa hapa Kenya, si ndio? Kikiwa hapa Kenya kinaitwa Mwanzo, si ndio?
Sio hapa Kenya. Biblia kinaitwa Mwanzo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ni hapa Kenya ama ni duniani?
Tafsiri ya Kiswahili inaita nini?
Ya?
Tafsiri ya Kiswahili inaitwa nini?
Mwanzo ama nini? Unauliza?
Hiyo kitabu cha kwanza Genesis.
Mwanzo.
Genesis ni lugha gani?
Kiingereza.
Haya, Exodus.
Exodus. Ni Kiingereza? Kiingereza.
Exodus si Kiingereza, ni Kigiriki.
Kiingereza
Sijui.
Imetokana
Ndio sababu
na jina Exodus. Exodus. Nenda uangalie, hata chukua simu yako uangalie.
haina shida.
Haya, Deuteronomy ni lugha gani?
shida iko.
Ni kuna shida. Kwa sababu haiwezekani Musa anaongea Aramaic, Alafu una kitabu unapata imeandikwa na Wagiriki.
Shida iko ndugu yangu.
Hiyo kitu inawezekana?
Ndio sababu nimeuliza hiyo swali.
Kwa sababu Wagiriki, kwa mfano, nikuuliza swali ndogo tu. The first Bible iliandikwa lini?
Sijui.
Unaona sasa, hata hujui. Unaona sasa?
Musa ni Mkristo na Biblia ndio kitabu.
Unaona sasa?
Ndio sababu nimeuliza kuliko
Anyway, anasema anataka kujua.
Sana. Basi wacha
nataka kujua mimi.
Kwanza
Najua mkiniuliza nani
tumalize ya Musa.
okay, sawa sawa sawa, nimekuelewa.
aliandika, sasa nitajuaje?
Ni kweli, nimeelewa.
Umeelewa haya.
Huyu anataka kujua kwa sababu hiyo ni kitu ambayo inamchanganya.
Wacha tumalize ya Musa.
Ya, niongee.
Kwa hivyo yeye anataka kujua.
Ya.
Hebu msomee hapo 34:5 Kumbukumbu la Taurati, na nataka aone na macho yake.
Basi Musa 34 ndio hii. Aya ya 5 ndio hii. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu.
Angalia, kama ni Musa anaandika hapa, tunaambiwa mwandishi anasema basi Musa mtumishi wa Mungu akakufa wapi? Huko Horebu.
Moabu.
Kama ni Musa, hii ni Musa ameandika ama ni mtu mwingine anaandika habari yake?
Si ni mtu mwingine.
Alafu habari ya
Ni mtu mwingine anaandika habari yake.
Sasa swali hujanijibu.
Musa,
Mimi nataka kujua Genesis, Leviticus,
Musa hakuandika hizi vitabu.
Deuteronomy. Hizo vitabu sasa nataka kujua ziliandikwa na nani.
Hakuandika, ni waandishi waliandika. Ni waandishi wa Biblia.
pengine tu Google nani ameandika kitabu cha Mwanzo,
Waandishi ndio wameandika, kwa sababu waandishi wameandika ni wengi.
Kwa sababu sisi Wakristo tunaamini Musa ndiye aliandika.
ni wengi.
Lakini unaona Musa, mwandishi anasema kabisa, basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko Horeb. Kwa hivyo ni mtu mwingine anasimulia habari ya nani?
Ya Musa
Ya Musa. Ya Musa.
Kama ni Musa angesema basi mimi Musa nitaenda kukufa pale Horeb.
Kwa hivyo sio Musa.
Lakini huyu ni mtu mwingine anaandika habari ya Musa, is another reporter.
mwingine ripota
Nani huyu?
Huyu reporter hajulikani.
huyu haijulikani hata kitabu chetu.
Angalia hapa waandishi, angalia waandishi wa Biblia vile waandishi vile wanasema hapo mbele.
Angalia hapo, angalia waandishi vile wanakueleza. Angalia hata ukienda kwako kwa nyumba ufungue hata dibaji Biblia yako.
Waandishi wa Biblia wameshaeleza. Ya Kiswahili, hii ni ya Kiswahili, King James Version, 1952 version.
Hii Biblia yenu iko na Mwanzo.
Iko na mwanzo kila kitu.
Hai, mwanzo si ni hii?
Kila kitu mwanzie hapo mwanzo.
Si ni mwanzo?
Na kuna Kutoka.
Kwa hivyo mnamaanisha huyu ni mtu mwingine aliandika.
Hai.
Ni mtu mwingine aliandika habari ya Musa.
Na ni mtu yupi huyu?
Na kwa sababu alafu tena huyo mtu ambaye
Tutajua tu
Mtu unajua ndio nataka kujua.
huyo mtu sisi mimi siwezi kukupa habari yake kwa sababu hata Biblia haijasema ni nani. Hiyo siwezi kukuambia.
jina la Mungu lilifikiriwa. Wacha tusome dibaji.
Hebu soma dibaji usikie.
Angalia hapo.
Nataka usome dibaji wewe mwenyewe usikie dibaji.
Hiyo kazi yenyewe, angalia, tunaambiwa kwanza hiyo kazi yenyewe ya kuandika Biblia ilikuwa kazi ngumu.
Waandishi wa Biblia wenyewe wanaeleza.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa kazi rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu litaandikwa Yehova. Jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hili.
Endelea.
Pia maandalizo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena, na mengine kutengenezwa.
Haya, endelea, maliza.
Jina ya Mungu inatengenezwa ujue.
Haya, twende. Kwa sababu
Kutengezwa jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana.
ndio.
Kwa sababu yako majina zaidi ya 3500 tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kitaitwa Magano Mapya au Agano Jipya.
Unasikia waandishi vile wanakufafanulia, wanakuambia kila kitu. Jina la Mungu ilikuwa yafikiriwa aitwe Bwana Mungu ama aitwe nani?
Yaani wewe ufikiri jina la
Kitabu yenyewe inaulizwa kitaandikwa Magano Mapya ama kitaandikwa namna gani? Unaambiwa kuna majina 3500 ambayo yametengenezwa katika kitabu. Waandishi hao ndio wanasema.
Hao waandishi ni akina nani hao?
Hawa waandishi wako wengi.
Wengi sana.
Wako wengi wale waandishi. Mmoja wao ni Paulo.
Mmoja wao ni Luka ambaye mpagani.
Na Luka pia. Na Luka mwandishi, hebu leta hiyo kitabu.
Alikuwa mpagani. Leta hiyo baba.
Mwandishi mmoja ndio huyo.
Mwandishi mmoja ndio huyo, alikuwa kafiri kabisa.
Huyo aliandika kitabu, huyo ndio ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Lete baba.
Yeye ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume.
Nani?
Huyu Luka.
Luka.
Luka ndio mwandishi Luka, kitabu cha Matendo ya Mitume ni chake na hii ingine ameandika. Vitabu mbili. Hebu sikia historia yake. Hii Biblia ni ya Katoliki. Hii ndio ya Katoliki, ndio iko na history. Yaani ukitaka historia ya vile mambo ilitendeka zamani, chukua Biblia ya Katoliki ndio iko na history. Sasa Wakatoliki wanakueleza huyu Luka alikuwa mtu wa aina gani? Who was Luka? Kwa sababu Luka alikuwa ni daktari wa Paulo.
Kwa hivyo unamaanisha Wakatoliki wako na Biblia yao?
Wakatoliki wako na yao.
Hii ni Imprimatur inaitwa Imprimatur.
Si hii ni ya Katoliki.
Na mimi niko upande wa Protestant.
Protestant ndio hii yako, ndio hii 76 books.
Yako ni blue.
Kwa hivyo ni Biblia mbili
Tofauti.
Hata zaidi sio.
na waandishi tofauti.
Kuna ingine ya Orthodox iko na 78 books. Orthodox. Kuna ingine ya Orthodox iko na 78 books.
Kuna African Bible iko kwa hii bag.
Haya, kuna Biblia ya Kiafrika hapa, yani yetu na wewe.
Afrika, Biblia wa Afrika iko hapa.
African Bible iko hapa pia.
Sasa ile Biblia halali ni gani sasa?
Hatujui, wewe ndio utatuambia, sio ndio Mkristo.
Sasa hata hatujui, yeye ndio anafaa kutuambia kwa sababu ni wewe unasoma ya 66, wale wa Katoliki wanasoma ya 73.
Haya, mimi nasoma hiyo 66.
Unataka ya 66.
Hiyo nasema ndio nasoma, sisemi ati ninaitaka.
Oh, Haya,
Nasema.
Sawa.
sikiza sasa vile tunaambiwa Luka ni nani?
Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Unasikia hiyo ambayo ya Luka hiyo hiyo,
aliyezaliwa Antiokia,
Luka kwanza alizaliwa kule Antiochia, hakuzaliwa Israeli. Alizaliwa Antiochia. Antiochia ni kule Syria. Iko mpakani wa Turkey na Syria.
akawa daktari,
Tena yeye alikuwa ni daktari wa Paulo.
alikuwa mpagani, si Myahudi,
Tena alikuwa ni mpagani. Unasikia? Kumbe Luka ameandika hii kitabu na kumbe yeye alikuwa nani?
ni kafiri.
Kafiri kutoka huko Syria.
Ni kafiri kabisa.
Sasa anaandika kitu, kwani Luka walikuwa na Yesu?
Si ndio? Si tunaamini alikuwa mmoja kati ya
Hakuwa katika wanafunzi 12 wa Yesu, yeye yuko.
yuko.
Yeye hayuko.
Hayuko.
Sasa anaandika kitabu, anaandika na authority ya nani? Mpagani anakuja kuandika kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume ndio ameandika yeye.
Kwa hivyo unamaanisha akina Mathayo pia hao ni wa hiyo sample.
Nani?
Mathayo.
No, Mathayo hata yeye hakuandika kitabu.
Hakuandika kitabu.
Lakini
Mathayo hata yeye hakuandika. 9:9 Mathayo.
chenye tunaita Mathayo kiliandikwa na nani?
Kitabu cha Mathayo. Wacha niulize kitabu yenyewe itasema.
Naambiwa ni waandishi. 9:9 usikie Mathayo 9 aya 9 inasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifate.
Hebu sikiza. Anaitwa nani? Akamwambiaje? Kumbe mwandishi anasema Yesu wakati alikuwa anapita aliona mtu anaitwa nani?
Mathayo
Mathayo.
Kumbe mwandishi sio nani?
Sio Mathayo.
sio Mathayo.
Unaona maneno haya? Sasa tafuteni waandishi ni akina nani?
Tafuteni waandishi ya Biblia ba.
Waandishi wengi hakuna. Tena kuna mwingine mkorofi zaidi. Anasema hii yote yeye ndio ameandika.
Ameandika haya.
Filemoni 1:9.
Filemon.
Anasema yeye ndio anaandika. Na tena huo ndio alikuwa mkorofi kabisa. Tena anasema yeye ndio baba yenu.
Ara Filemon zilikuwa Agano Jipya sio?
Mimi mnanisomea unaniambia, mnajua mmeniambia ni Wakatoliki.
Gani? Acha nikusomee hapo.
Soma hii basi ya 70, 76 book.
Wacha nikusomee ile unaamini. Kumbe hii hata uamini tunasoma bure tu.
Hataki ya Katoliki.
Mimi sio Mkatoliki.
Haya.
Lakini unaamini. Haya sawa, yote ni Biblia.
Na yote ni moja tu, imeandikwa tu maneno moja tu. Ile ya Katoliki ni vitabu inayo extra.
Unaniambia huko.
Lakini maandishi ni ile yale tu. Ni kitabu inayo extra. Filemoni 1:19.
Tito, Filemoni. Haya sawa, acha nikuone. Kumbe unaamini hii.
Ndio nasoma.
Na yote ni moja tu.
Hii sisomangi ya Katoliki.
Usijali, Katoliki ndio baba yenu, mama yenu.
Katoliki ndio waliwazaa nyinyi nyote.
Ndio aliwazaa, ndio baba yenu, mama yenu.
Nyinyi nyote mumeprotest.
Mtakataa bure tu.
Mnajiita protestant, mumeprotest from Catholic.
Mtakataa wa Katoliki na ni baba yenu.
Lakini baba yenu ni ule.
Nani?
Katoliki.
Huyo huyo tutamuona saa hii.
Katoliki ndio baba yenu na mama yenu.
Tutamuona tu saa hii. Mnakataa baba yenu?
Aje sasa.
Ai.
Ai.
Ngoja tu.
Kwani Ukristo ulitoka wapi?
Ngoja utaona tu.
Kwanza hata nataka mniambie uchubuko wa Ukristo.
Oh, bado
Tunakuja huko, huko tunakuja.
Hiyo ndio swali ya mwisho.
Huko tunakuja.
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Paulo anasema ameandika kwa mkono wake, alafu atafanya nini?
Angalia, mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
Na yeye mwenyewe analipa. Paulo alikuwa Myahudi.
Anaandika nini sasa hapo?
Si anaandika barua, si ameandika barua.
Si ameandika Biblia, barua hizi, barua zote
Ameandika barua 27. Si ameandika barua.
Za Corinthians.
Hebu nikuulize, yani let us be very fair.
hizi ni barua
Upande wa vitabu.
Be very fair. Barua ya mtu. Kwa mfano mimi Kariuki niseme ninaandika barua kwa Wasomali, ama naandika barua kwa Wajaluo, ama naandika barua kwa Wazungu.
ama kwa Wakamba
Hiyo maneno naandika ama kwa mtu yoyote duniani naandika barua. Barua ya mtu inaweza kuwa maneno ya Mungu.
imeandikwa na mtu.
Si huyu mtu ndiye ameandika hiyo barua.
Kwa hivyo
Sasa hiyo maneno inaweza kuwa ya Mungu.
Si tunaamini ni kutoka kwa Mungu, ndio sababu anaandika hii barua.
ay.
Kwani Paulo anaongea maneno ya Mungu?
Si ndio hizi mabarua alikuwa anaandika, kwani alikuwa anaandika kupitia kutokana na nani?
Wewe Paulo unamjua mzuri?
Mimi simjui.
Humjui?
Na unafuata maneno yake.
Na unafuata maneno yake? Kumbe humjui?
Ninaamini
Hebu kwanza nikuonyeshe kwanza mjue 22 27 Matendo ya Mitume.
Mathayo ni mkorofi.
Sasa msikize huyu Paulo.
22.
Kwanza jua mtu ni nani kwanza.
vile ameandika vitabu mingi hivyo anasemekana
Ay, hakuna hili barua amewaandikia, sio
Ameandika vitabu mingi, lakini hii ni barua ameandikia watu wa Korintho, wa Filipi.
hakuna kitabu ameandika.
ndio hao.
Hiyo si maneno ya Mungu.
Kwa hivyo mna
Wala tumuone kama kweli yeye ni mtu wa Mungu. 22 27.
Jemadari akaja akamuuliza, niambie huu Mrumi?
Paulo anaulizwa na jemadari wa Kirumi, soja, yani yule ako na mamaye huko, yani macolonel.
Yaani mamawe huko.
Anamuuliza wewe Paulo wewe ni Mrumi? Anasemaje Paulo?
Akasema ndio. Jemadari akajibu, mimi nilipata wenyeji huu kwa mali mingi.
Huyu jemadari anamwambia mimi nipate citizen ya Kirumi, nilitumia pesa ndio nipate citizen ya Kirumi.
Kwa mali nyingi.
Lakini sikia Paulo vile anasema.
Paulo akasema, na mimi ni Mrumi, ni Mrumi wa kuzaliwa.
Kumbe Paulo ni nani?
Ni Mrumi.
Ni Myahudi?
Paulo najua alikuwa Mrumi.
Okay.
Kabla haja Paul alikuwa anaitwa Saul.
Ni Mrumi eh? Ni Mrumi eh?
Sisi Biblia tuna alikuwa anakuja anaenda kuua watu.
Kwa hivyo ni Mrumi. Alikuwa anaua watu.
Hajawacha kuua.
Oh, hata sasa hajaacha kuua.
Yeah.
Hajawacha kuua.
Hajaacha.
Aja.
Kwanza yeye alitumwa na nani kwanza?
Si ni Warumi walikuwa wanatuma yeye.
Walikuwa anatumwa na Warumi. Hebu tuulize Biblia, Paulo alikuwa anatumwa na nani? 12:7 Wakorintho wa kwanza.
Mimi kwa sababu
Watu muulize, watu uulize kitabu tu.
12:7 tunauliza Biblia.
Kitabu yenyewe itasema Paulo alikuwa anatumwa na nani?
12:7 Wakorintho ni wa kwanza. Sikiza babu
Nataka uangalie.
twende.
Angalia vizuri tu.
Yeah.
Na kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Ndio. Kumbe Paulo ni mjumbe wa nini?
Shetani.
Kumbe mambo alikuwa anaandika ni mambo ya kinini?
Anaongea mambo ya shetani.
Na hapo mambo ya shetani hapo siamini na nyinyi.
Waamini?
Huamini kwa nini ni kitabu imeandikwa?
Kabla hajaokoka inasemekana.
Wapi Paulo aliokoka?
Hajawahi okoka Paulo.
Wapi?
Sijui kama ni kuokoka ama ni nini.
Nauliza hivi, nataka ngoja kidogo. Paulo kama aliokoka, niambie Paulo aliokoka hapa.
Sio kuokoka.
Huyu ndugu yetu anasema turudie andiko.
Mimi sijui kama ni kuokoka, lakini inasemekana wakati alikuwa ameenda kuua watu, kuna
Paulo hakuna pahali aliokoka.
Na hakuna kuokoka duniani.
mwangazo ulimpiga akawa kipofu na akasikia sauti.
Sauti ya nani?
Sijui sauti ya Mungu. Si ni sauti ya Mungu?
Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasikika duniani?
Si tunaamini hivyo kwa Biblia kwa maana ndio imeandikwa.
Hako sauti ya Mungu. Yaani ile Paulo sauti alisikia wakati alikuwa jangwani kule Dameski ni sauti ya Mungu. Hebu nimuulize Yesu kama hiyo sauti ni ya Mungu. 5:37 tutarudi kwake, tutarudi baba.
Tungewasomea ndio tuende Yohana.
Tutarudi kwanza. Soma 5 asiwe sahau.
Tutasahau. Haya, Matendo
5:37. 5:37 Yohana.
5:37 inasema mambo ni ya Yohana inasema 5:37. Angalia babu 37 ndio hii.
Ya, twende.
Sauti ya Mungu haijawahi sikika na binadamu yoyote. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkusikia wakati wowote,
Yesu anasema sauti ya Mungu haijai sikizwa siku.
Wakati wote.
Kwa hivyo ile
wala sura yake hamjaiona.
Kwa hivyo Paulo akiwa jangwani kule Dameski, hiyo sauti ilikuwa ni ya nani?
Hatujui ni ya nani.
Sisi tunaamini ilikuwa ya Mungu.
Ya Mungu. Na Yesu anasema sauti ya Mungu haisikii.
Haisikiki.
Sasa tumwamini Paulo, tumwamini Yesu?
Yesu anawatuma wanafunzi
Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikizwa na mtu wakati wowote. Paulo naye anasema akiwa jangwani alisikia sauti kutoka juu. Sasa ngoja kidogo.
na Paulo anatuma wanafunzi kwa mashambani.
Tumwamini Yesu ama tumwamini Paulo?
Nyinyi ndio mtanieleza. Nyinyi ndio mtanieleza. Nyinyi ndio mtanieleza. Tuamini Yesu ama tuamini Paulo?
Haya. Ndugu yetu anasema sisi tumueleze. Je, atamwamini Yesu ama atamwamini Paulo? Mimi ningetaka umwamini Yesu, usimwamini Paulo.
Hata mimi huwa naamini Yesu.
Paulo ni mkorofi.
Kwa sababu Paulo si watu wote, si Yesu alitahiri. Si sisi tumetahiri.
Ndio.
Si watu wengi, watu wote hata kina Ibrahimu alitahiri.
Ndio.
Sikia vile Paulo anasema 5:2 ya Wagalatia.
Mambo ni ya Wagalatia 5:2 inasema. Wagalatia 5:2. Sikiza Paulo anakuambiaje? Anakuambia usikate hiyo kofia.
Hiyo kitabu ni ya Paulo hiyo, Wagalatia.
Anakuambia hiyo sweta usikate. Tazama mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hata wafaidi neno.
Kumbe Yesu wewe anakuja kupinga nani?
Yesu.
Kumbe Yesu alitahiri na yeye anakuja anaambia watu hakuna haja ya nini?
Ni sawa, nimesikia.
Kumbe yeye ni mpingaji wa nani?
Unataka kumaanisha sasa hizi vitabu Paulo ameandika nyingi hivi ni yeye mwenyewe binafsi kama mwanadamu?
Hiyo ni yake.
Hiyo ni mambo yake, kwa sababu kuna mambo mengine Paulo ameongea hapa, hata wewe kwa akili yako huwezi kuona hiyo mambo ni sawa.
Hiyo ni yake.
1:25 Wakorintho wa kwanza.
Hai baba.
Kuna mambo mengine Paulo hapa ameongea kimaajabu ajabu.
Mpaka niulize.
Uliza, hiyo ni sawa.
Mpaka niulize.
Kuuliza ni mzuri kwa ndio uweze kujua.
Yeah.
1:25 Wakorintho. Nataka usikize hiyo niambie kama kweli.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu. Mungu anaweza kuwa mpumbavu?
Haiwezekani.
Hii ni maneno ya Paulo.
Maliza hiyo andiko.
Ngoja usiende.
Usiende kwanza.
Siendi.
Usiende.
Siendi.
Hebu soma yote mpaka mwisho.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Hiyo maneno wewe.
Mungu anaweza kuwa mpumbavu?
Upumbavu.
Imeandikwa hivyo. Na ukitoa simu imeandika and the foolishness of God.
Imeandikwa.
Upumbavu wa Mungu.
Ndio hivyo imeandikwa.
Huyo ni Paulo na ni mwalimu wako. Shauri yako.
Anasema tena yeye, ngoja kidogo.
Ameandika vitabu mingi najua. Waefeso.
Sasa wewe unaweza kuamini Mungu anaweza kuwa mpumbavu?
Haiwezekani.
Sasa huyu mwandishi tumfanyaje huyu Paulo?
Hata mimi.
Anasema Mungu ni mpumbavu. Hata kama unatoa mfano, unaweza kutoa mfano ya kwamba Mungu ni mpumbavu.
Hata ndio nashangaa Mungu au mpumbavu, haiwezekani.
Na tena Paulo ndio kiongozi wako.
Kwa sababu
Wakorintho wa kwanza 4:15.
Wakorintho wa kwanza 4:15 inasema, angalia babu.
Inasemaje?
Ati Paulo wewe.
Paulo achana naye. Paulo atapeleka watu wengi motoni.
namfuata kwa maana ametuandikia vitabu mingi kwa Biblia na ndio tunasoma.
Unamfuata huyu. Huyu anasema Mungu ni mpumbavu, ndio unamfuata. Huyu.
Kwa kuwa, angalia, sikiza hapa. Kwa kuwa huyu ni Paulo anakuambia vile mambo yake.
Sikia vile tena anakueleza. Unasema hutaki kusoma hii ya Katoliki na Paulo alikuwa Mkatoliki. Umesema hutaki kusikia, sikia vile anasema.
Sasa mnanisomea na mimi sio nimewambia mimi ni mimi sio Mkatoliki.
Usomee hiyo, ndio hiyo Protestant. Ndio huyu hapa kwa Protestant.
Tunasoma hii ya Protestant na yote inasema moja tu, maneno
Tunasoma ya Protestant. Haya.
Ni sawa, ni sawa.
yao ni moja. Haya.
Hiyo ya Katoliki mimi sitaki.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Kumbe baba yenu ni nani?
Ni Paulo.
Haiwezekani.
Si ndio amesema?
Haiwezekani, imeandikwa.
Na ameandika ndio hii. Nirudie.
Sasa haiwezekani na imeandikwa.
Hujafahamu nirudie.
Baba yenu ni Paulo. Anasema yeye ndio aliwazaa kati ya Kristo.
Katika Kristo.
Sasa wewe huwezi mkataa.
Hamna baba mwingine.
Hamna mwingine, hata ule mkatakatifu ule mkataka wa Karumu.
Baba yetu wa Kristo naamini ni Mungu, sio Paulo.
Nani?
Mungu. Mungu ndio baba yetu, sio Paulo.
Paulo amesema ni baba
Paulo.
Sio.
yenu.
Sio Paulo.
Kwa hivyo maneno ya Paulo ni ya kweli ama ni ya urongo?
Mimi naamini ni ukweli kwa maana huwa nasoma Biblia na vitabu za
Upumbavu wa Mungu ni ukweli.
Unaamini ni ya?
kwa sababu
Kwa hivyo ngoja kidogo.
Yaani hiyo mtu anasema
Hivyo mimi nakushangaa. Unajua mimi nakushangaa kakangu. Mtu anasema Mungu ni mpumbavu. Unakubaliana na yeye?
ukweli.
hata nyinyi ndio mmenisomea hiyo. Mimi sijawahi somewa na pasta yote hiyo.
Hujai somewa na mtu na hutasomewa. Unaona sasa? Yeye anasema hiyo andiko hajaisomewa na pasta yote maisha yake yote.
Usome
Kuna ingine hiyo hiyo Timotheo wa pili 4:13.
Timotheo wa pili.
Hiyo ni ya Paulo pia.
Haya.
Timotheo wa pili
Huyu ana maajabu.
Barua.
Bado hizi ni barua tunasoma.
Barua, hizo ni barua za Paulo.
Ni barua nasoma. Haya.
4:13 inasema
Ile joho. Ndio hiyo. Unasoma kwanza wapi?
Lile joho.
Sikiza, hebu angalia hapa. Hebu angalia vile imeandikwa. Aha. Soma.
Soma, soma.
Ile.
Lile joho
Yaani ile koti, joho ni koti. Aha.
nililoiacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi.
Aha. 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 Paulo anasema ile koti yangu niliwacha huko Nakuru, ukija unikujie naye na ile vitabu vya ngozi. Hiyo ni maneno ya Mungu.
Si ni barua ameandika?
Ni maneno ya Mungu hiyo.
Sasa kuambia walete koti na joho na kitabu.
Sijui. Hiyo koti alikuwa amewachia nani huko?
Ameacha Kapro.
Kapro ni wapi?
Hatujui, si ni kule alikuwa.
Si mahali alikuwa.
Nani alikuwa anamletea?
Sio ameambiwa hapo, si ni jamaa hapo ako hapo anaambiwa amletee.
Jamaa yupi huyo?
Yuko hapa. Hebu angalia ako hapo.
Soma jamaa, soma jamaa mwenyewe nimjua hata mimi.
Anaitwa Skanda.
Iskanda.
Ndio huyu.
Anaitwa Iskanda, sio huyo hapo.
Huyo ndio alikuwa mtu wake
Alikuwa mtu wa mkono, PA. Anaambiwa ile joho, ile koti yangu niliwacha Nakuru, ukija ukuja naye na ile vitabu ya ngozi usisahau. Hiyo ni maneno ya Mungu.
Na hiyo ni maneno ya Mungu.
Vitabu vya ngozi ni ngozi.
Vitabu vya ngozi.
Hizi vitabu vya ngozi aje?
Si imeandikwa vitabu vya ngozi jameni.
Na wewe mbona unakaa mtu hujiuelewi?
Ni swali mpaka nielewe.
Anataka kuelewa. Umetosheka mpaka hapo?
Swali yangu Mungu nijibu hizi vitabu za Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati.
Nimekwambia waandishi hakuna.
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Waandishi hakuna. Kama waandishi uko naye utuambie.
Hiyo mimi nitoe wapi?
Kama wewe huwezi kutoa, lazima itakutolea wapi waandishi?
Kama mimi nilikuwa Swali ya pili.
Swali la pili.
Acha tuachane na mambo ya nani ya Musa. Mmenipeleka mpaka kwa Paulo. Tukuje kwa Yesu huyu mnaita Isa. Sisi tunaamini alikuwa mwana wa Mungu na aliuliwa juu ya dhambi zetu. Sasa ndio nataka mnifunulie hapo ilikuwaje. Pande hii alikuwa Muislamu, mnamuita Isa na huku tunamuita mwana wa Mungu.
Asante sana.
Alafu ya mwisho mtanielezea chimbuko la sisi wa Kristo.
Chimbuko la nyinyi wa Kristo.
Yeah.
Sawa. Mimi najibu moja, alafu mwalimu atakuja, atakujibu hiyo nyingine.
Swali ya mwisho.
Sawa. Sasa kwanza
Chimbuko la Ukristo.
Yeah.
kwanza unataka nikujibu, kuna maswali mbili umeuliza. Umeuliza hii ya kwanza, huyu Yesu nyinyi mnamuita mwana wa Mungu na sisi tunamuita Isa.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Ndio hivyo.
Yeah.
Kwanza majina haibadiliki. Jina lako wewe kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses.
Moses. Mimi naitwa Hassan. Mimi nikitoka hapa nikienda London nitaitwa Hassan. Ni kweli rongo?
Ndio. Ndio.
Hata nikienda China, niende South America, niende Russia, nitaitwa tu Hassan. Hata wewe ukienda huko utaitwa tu Moses.
Nitaitwa hivyo.
Jina lako haliwezi badilika. Kwa sababu jina la mtu halibadiliki. Ndio naona hata marais, tuseme kwa mfano Obama. Obama si ni rais, alikuwa rais wa Amerika. Anaitwa Obama akiwa Kenya, akiwa Amerika ni Obama, akienda China ni Obama. Haya, kama Biden akiwa pale Amerika anaitwa Biden, akija Kenya ni Biden, akienda China ni Biden, si ndio?
Sawa, twende kwa swali.
Sasa jina hii jina Jesus kwanza kabla tujaenda pahali ingine. Hii jina Jesus ilitoka wapi?
Sasa ungesonga paka.
Hebu nieleze kwanza. Hiyo jina ilitoka wapi? Kwa sababu jina Jesus ni jina la kizungu. Ni kweli?
Ndio nataka unifafanulie hizi.
Ndio hiyo ndio nakuuliza. Jina Jesus ni jina la kizungu, Akija hapa Kenya ndio tunamuita, kuna wale wanatumia Biblia za kizungu wanamuita Jesus, ndio?
Ndio. Jesus.
Wale wanatumia Biblia za Kiswahili wanamuita Yesu.
Yesu.
Kwa lugha yako ya nyumbani, kwa lugha yangu na mama yangu, lugha yangu ya Kikuyu wanasemaga Yesu. Unasikia?
Sisi mimi ni Mkamba tunamuita Yesu, Yesu.
Na nyinyi na wewe Mkamba mnamuitaje? Kwa nini hiyo jina inabadilika? Jina yake original ambaye Mariamu alimuita katika lugha yake yao walimuitaje?
Mimi sijui.
Tunaona? Kwanza hii jina Jesus ni jina la kutengenezwa na Wagiriki. Wagiriki ndio walitengeneza ile jina. Hiyo sio jina lake. Kwa sababu Wagiriki na wazungu ndio wametengeneza jina Jesus. Kwa sababu jina Jesus, hata umeshaisikia Mwisraeli anaitwa Jesus?
Sijawahi msikia.
Eh?
Mugiriki. Unajua mimi
Mugiriki au Mwisraeli unasikia umeshaisikia anaitwa Jesus?
sijui kama wanaitwa huko kwao sasa mimi sikai Israeli sasa nitajuaje?
Hakuna jina kama hiyo. Eh?
Mimi sijui.
Sasa
Nasikia Netanyahu.
sisi tuna jina, sisi Waislamu hatuna wasiwasi kwa sababu sisi tumeelezwa jina lake original ni gani? Korani 19 aya yake ni ya 34.
Angalia hapa
Sisi tumeshawaambia jina lake original. Sisi tunamuitaka jina lake original, ile iliitwa na mama yake katika lugha yao.
Hebu nisomeni hata mimi nijue.
Huyu ndio Isa bin Maryam.
Angalia Korani inasema Muhammad anaambiwa ambie watu huyu jina lake anaitwa Isa mwana wa Mariamu.
Hii ndio kauli ya haki.
Na hii ndio kauli ya haki kabisa
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Yaani nyinyi ndio mnashaka na jina lake. Sababu akija hapa Kenya Jesus anaitwa Yesu. Akienda kwa wazungu anaitwa Jesus. Akienda kwa Wafaransa wanamuita Jezi. Wakienda kwa Wareno wanamuita Bebeto. Sasa kwa nini jina la Yesu jina likibadilika?
Na ni mtu mmoja. Hey. Mpatieni jina moja bana.
Sawa. Hapo mpaka hapo nilikuwa nataka kudeal na jina kwanza. Ndio tuende kwa nini nyingine. Umeelewa mambo ya jina?
Nimeelewa.
Haya, twende sasa kwa mwana wa Mungu. Sawa.
Yeah.
Mimi hata sitakupeleka mbali. Unajua sisi Waislamu hatuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Hii jina imetumika sana katika, ngoja kidogo. Sisi tunaamini, hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu sisi tunajua Mungu hazai na Mungu hana bibi. Sawa?
Muumbaji.
Lakini hii jina waandishi wa Biblia wametumia hiyo jina sana, wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu. Waandishi wa Biblia vile wameiweka. Na tuwezi kuambia watoe kwa sababu hao waliandika hivyo. Lakini sasa Yesu kuitwa mwana wa Mungu, anayefaa kujibu hiyo swali ni nani kama yeye ni mwana wa Mungu?
Ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Sio sisi tujibu. Ni yeye ajibu.
Sasa sisi tutajibu kama wanadamu kweli?
Ndio nasema hivi, ili Yesu ajue ni mwana wa Mungu, anayeweza kutufafanulia zaidi kama yeye ni mwana wa Mungu ni nani?
Si ni Yesu mwenyewe?
Si ni Yesu mwenyewe?
Ndio.
Unaonaje tumuulize?
Unaweza muuliza wewe?
Namuuliza kwa kitabu, si maandiko iko hapa.
Haya, muulize basi.
Nimuulize?
Muulize.
Mathayo 26:62.
Hai babu. Maneno yote
Wacha nimuulize yeye.
Uliza kwa Biblia.
Wacha nimuulize yeye.
26.
Hakuna haja tusije tuzunguka huko huko.
Hakuna mahali tunazunguka. Si kitabu iko hapa.
26 30 62.
62.
Inasema hivi 62. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Nataka waangalie, nataka angalia Biblia vile inasomwa, usiseme mwalimu ameongeza kitu yoyote. Kwa hivyo endeni na mwalimu polepole. Endeni na mwalimu polepole.
Niliwaambia kuna vitu zinanikanganya na ndio hizo.
Kuna vitu zinakusumbua. Sasa ndio hiyo tu.
Ndio ilikuwa swali yangu.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu alinyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Yesu ameulizwa swali na kuhani mkuu direct. Anaambiwa hawa watu wanataka kujua wewe ni nani. Hebu tuambie wewe, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, hiyo swali anafaa kujibu ni nani?
Yesu.
Si Yesu ndiye ameulizwa.
Haya, wacha ajibu Yesu.
Yesu akamwambia, Wewe umesema.
Akasemaje? Yaani wewe kuhani mkuu ndio unasema hayo maneno.
Lakini nawaambieni tangu sasa, mtamuona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Tangu saa hii Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Waona amini Yesu ni mwana wa Adamu?
Mimi naamini ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo wewe unapinga kitabu gani?
Biblia unapinga. Maneno ya Mungu unapinga.
Huyu anakaa mkono wa kuume wa Mungu ni nani kwanza?
Huyu anakaa mkono wa kuume wa Mungu. Matendo ngoja kidogo Ali. Saa hii tunaongea hapa. Yesu yuko wapi saa hii?
7:55.
Saa hii tunaongea hapa, Yesu yuko wapi? Mimi kama Muislamu najua Yesu ako juu.
Mbinguni.
Alichukuliwa juu juu. Ako huko.
Hata mimi Mkristo naamini ako juu.
Ako juu huko.
Yeah.
Na mimi kule mimi sijui yeye ni nani. Wewe kule Yesu kule mbinguni yeye unajua yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Asante sana. Uko sawa eh?
Ya, niko sawa.
Ah, tuendelee. 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 mambo ni ya Matendo inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Tulia Ali kwanza, tuende taratibu taratibu. Roho Mtakatifu unamjua? Unamsikiaga?
Huyo anamsoma kwa Biblia.
Ndio unamsoma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshaidanganya hata siku moja?
Haiwezekani.
Haiwezekani Roho Mtakatifu adanganye.
Haiwezekani.
Haya, tuendelee.
Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Endelea. Kumbe Yesu akuwa kule mbinguni amekaa mkono wa kuume wa nani?
Hata wa Mungu najua.
Haya, tuendelee.
Kumbe unajua.
Najua.
Lakini ya Adamu ndio hujui.
Tuendelee.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema Roho Ndiyo. Kumbe Yesu kule mbinguni saa hii amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Biblia inasema wa Adamu.
Biblia imekosea ama imesema kweli?
Ama imesema kweli?
Sijui. Nataka munifafanulie. Nataka munifafanulie.
Hii ni mchezo Hassan.
Sasa haya, ngoja kidogo.
Hii ni mchezo.
Ni 10:29 Mathayo nafikiri.
Na mchezo
Soma hiyo.
Sio mchezo.
ngapi? 9.
10:29, 22 10 22:29 nafikiri. Mathayo. Hebu angalia 22:29. Mapotea.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa
Yesu akajibu akamwambia, kwa unapotea wewe ufanye nini?
hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Maandiko hujui, hata mambo ya Mungu hujui. Yesu anaambiwa kule mbinguni ni mwana wa Adamu, wewe unasema sijui. Na ni kitabu umesoma.
Biblia ni yako.
Sasa mimi nataka nikusaidie na nini?
Hizo mchezo ndio hatutakangi. Wewe kuja uliza swali wewe.
Ha? Ngoja kidogo, ni mtu mzuri huyu Ali. Ali muache, Ali taratibu dawa.
Nilikuja hapa nikitaka munielezee.
Amekuja hapa akitaka kujua. Kwa hivyo
Basi fundisha yeye. Tumalize story mingi. Wewe fundisha yeye.
Ali, leta hii kitabu. Kristo ulianza wapi? Haya mwalimu. Haya mwalimu. Mwalimu Salim. Kuja. Wacha nimsaidie mzee. Nimsaidie mzee kusoma.
Lete bag Salim.
Amechoka mzee kidogo. Wacha mzee apumzike kidogo.
Acha kwanza ajaribu. Acha ajaribu kwanza. Hii ni kama ana mchezo hapa. Maneno ya Mungu haitaki mchezo.
Qur'ani 5 anza 14.
Qurani 5:14 inasema hivi, naomba uangalie tu polepole tuende taratibu.
14 anza. Naam.
14 inasema hivi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokuwa wanakumbushwa.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Aha. Kwanza katika Qur'ani tunaambiwa chipuko la Ukristo ni watu waliojiita wao ni Wakristo. So haikutoka kwa Mungu. Ni watu waliokaa chini wakajiita wao ni Wakristo. Na katika Biblia inasema hawa watu walijiita Wakristo wakiwa wapi? 11:25 Matendo ya Mitume inaeleza kabisa. So ni watu walikaa chini wakadecide wakasema wao watajiita Wakristo. Yeah, ndio ilichipuka pale. Na ndio unaona aliyekuwa akiongoza hii mikutano anaitwa Dr. Paulo. Ingawa haki inauma na ndio ukweli lazima utajwe. Kanisa ya kwanza duniani ambao walitengeneza ni Roman Catholic. Hizi kanisa zingine zote wametoka kwa Roman Catholic. Bila Roman Catholic hakuna Ukristo duniani. Katoliki na sheria za Katoliki ndio zinatumika kila sehemu. Kwa mfano uchipuko la utatu imeletwa na Katoliki katika mfumo wa Babeli. Walipoleta ndio inatumika kwa SDA, wanaamini utatu, ndio inatumika kwa Anglican, wanaamini utatu, ndio inatumika kwa kila kanisa, wanaamini utatu. Lakini ni imani imechipuka kwa Warumi ambao wameileta pale Babeli, ambao hawa Warumi ndio chanzo kikubwa cha Ukristo, wakitumia mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Dr. Paulo. Na wakaanzisha wapi? Katika nchi ya Turki, pale mpaka wa Turki na Syria, sio katika Jerusalem, kwa sababu kule Jerusalem ni Uislamu ulikuwa. Sikiza habari 11:25 Matendo ya Mitume, angalia na macho yako.
Matendo ya Mitume 11:25.
Ndio ukweli, lakini ukweli unauma, lakini ndio ukweli ulivyo hivyo. Haunanga chenga ukweli, hapana, ndio hivyo hivyo.
Naomba uangalie hapa. Nasoma 25 ndio hii hapa. Kisha akatoka kaenda Tarso
Huu ni Barnabas, alitoka akaenda Tarso. Tarso iko katika mpaka wa Syria na Turki.
kumtafuta Sauli.
Tena alimtafuta Sauli. Wakati hiyo ndio mnasema alikuwa anaitwa Sauli, akabadilishwa jina akaitwa Paulo.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona huyu Paulo,
Akamleta Antiokia.
Akamleta katika Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Wakakaa katika muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa,
wakakusanyika pamoja na kanisa. Kanisa maanake ni mkusanyiko wa watu kulingana na venye inaitwa katika Kigiriki.
Na kuwafundisha watu wengi.
Na wakawafundisha watu wengi,
Na wanafunzi
na wanafunzi waliofunzwa pale
waliitwa Wakristo kwanza, yani mara ya kwanza hapo Antiokia.
Mara ya kwanza ndio wameitwa katika nchi ya Antiokia, ndio chipuko la Ukristo likachipukia pale. Na ndio ukisoma katika 4:15 kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Paulo anasema ijapokuwa mna baba wengi katika Kristo, ijapokuwa mna walimu wengi katika Kristo, lakini hamna baba wengi, kwa sababu mimi Paulo ndimi niliyowazaa katika Kristo. Bila Paulo hakuna Ukristo duniani. Na ndio unaona hakuna nabii yoyote aliyeingia kanisani. Kama unaye unipe. Na hakuna nabii yoyote aliyejenga kanisa, hamna duniani, hajaipatikana. Hamna. Na ndio unaona Jerusalem hakuna headquarter ya kanisa yoyote katika Jerusalem, hakuna. Headquarter ya Katholiki iko hapa Vatican, headquarter ya SDA iko hapa Michigan, headquarter ya PCA iko hapa Scotland. Ukichukua Anglican iko hapa Uingereza, England. Headquarter zao. Hakuna headquarter utaona ya kanisa iko Lutheran iko Ujerumani. Sasa haiwezekani wewe unasema ni mfuasi wa Yesu, lakini Yesu mwenyewe hakuweka msingi. Lazima angeweka msingi mahali watu wanaenda kusoma ili wajue ukweli mahali ulipo. Hauwezi tafuta historia ya Wakikuyu uende ukaitafute Taita Taveta na unataka kujua historia ya Wakikuyu. Hauwezi pata. Ukitaka historia ya Wakikuyu lazima uende hapa kwa mlima. Huwezi enda Taita Taveta. Sasa wewe unataka kusoma Ukristo, unaenda kusoma Rome. Sasa utajuaje kama ni kweli? Kama unataka kusoma ungeenda pale Jerusalem. Sisi tukitaka kusoma Uislamu vizuri, mtu akitaka kuwa ulama na nini, anaenda mahali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa na alikuwa akifunza, ambao ni Madina, ndio chuo kikuu cha Waislamu kiko.
Sawa, nimekupata. Sasa unamaanisha sasa chimbuko la Wakristo ni kutoka kwa Paulo?
Ni kutoka kwa Paulo kulingana na vitabu vyote.
Kutokana na vitabu vyote.
Yeah.
Sio kutoka kwa Yesu.
Ingepatikana kwa Yesu hata singehubiri hapa. Yesu kwa kwanza yeye hajai hata ajua kanisa nini. Yeye akiondoka hakuna mambo ya mikanisa wala nini. Hamna. Na mpangilio yote hiyo hakuna. Ndio nikakwambia hakuna nabii yoyote aliyeweka mambo ya kanisa wala nini. So hiyo chipuko imetoka sehemu nyingine. Na ndio unaona wameweza kuingiza ushoga kwa sababu ni mali ya watu. Kama Anglican wametangaza, ni Uingereza wamekubali ushoga na wakasema Anglican lazima iozeshe watu wanaume kwa wanaume. Sasa huwezi kupinga kwa sababu ni mali ya mtu. Mali ya mtu wewe unaweza pinga?
Huwezi pinga.
Huwezi pinga. Kwa mfano mtu kanisa amejenga, ameweka picha yake na bibi yake. Wewe ukaenda huko kushiriki, akasema sikutaki hapa, ondoka. Unaweza pingana naye?
Haiwezekani.
Na yeye ndiye akienda kwa KRA ndiye analipa tax. Na ndio unaona anaandika ni ministry ni yake.
Haiwezekani. Kwa hivyo kwa ufupi sisi Wakristo tunafuata Paulo.
Wewe unafuata Paulo, hauna baba mwingine ni Paulo wewe.
Sio Yesu.
Sio Yesu. Yesu na wewe ni kama bangi na polisi. Wewe ni kama bangi na polisi. Paulo anasemaje? 4:15 wa Korinto wa kwanza, alafu kaka ingia ulize maswali. 4:15. Kuja nafasi 4:15. Ni ukweli lakini huwa inauma. Pole lakini ndio hiyo ndio ukweli ilivyo. Ukweli haifichiki. 4:15 wa Korinto wa kwanza, sikiza Paulo anasemaje.
4:15.
Hamna baba wengine, hata Yesu sio baba yenu katika Ukristo. Sikiza Paulo anasema yeye ndio baba yenu.
4:15, naomba uangalie. Nikisoma unaangalia. At least usiseme tumesoma kitu hapa.
Sawa sawa. Haya, twende.
Ijapokuwa mna walimu wengi, walimu 10,000.
Sikiza, ijapokuwa mna walimu wengi katika Kristo, usifuate vizuri usikie.
Walakini hamna baba wengi.
Walakini sikiza, anasema hamna baba wengi. Ukisikia baba lao maanake ndio amekuzaa. Hamna baba wengi. Kwa nini?
Maana mimi
Maana mimi Paulo
ndimi niliyewazaa katika Kristo kwa njia ya Injili.
Sikiza, yeye ndiye amewazaa katika Kristo. So bila yeye hamna mzazi katika Kristo. Ni Paulo ndio baba lenu.
Sisi Wakristo sasa.
Yeye anasema mimi ndio nimewazaa katika Kristo. So bila Paulo Kristo upatikani. Nambara vizuri eh? So karibu sana. Haya kaka, karibu.
Njoo kwanza.
Sikia hiyo maswali.
Wacha huyu anakereka sana.
Wacha nisikie swali yake.
Wacha tusikie swali ya huyu kwanza.
Na ndio nikahama huko mapema na mapema bana. Manake akili ikifanya unahama mapema na mapema. Uwezi kaa mahali unaona unapotea. Kaka wanakuita nani?
Wananiita Eric.
Eric, Muislamu Kristo.
Kristo.
Aha, swali gani uko nayo ya kuuliza Waislamu?
Swali yenye niko nayo ni ati wewe mwenyewe ni ngozi kama yangu, mbona umesilimu ukakuwa Muislamu?
Kwa sababu Uislamu ni dini ya watu wote. Tena watu weusi wanakubalika pale. Sio kama Ukristo inachagua ngozi.
Kristo
Na ndio nakuita kwa sababu mimi ni ngozi nyeusi, nakuita sasa katika haki, kwa sababu Uislamu dini ya watu wote. Lete Qur'ani hapo. Qur'ani 21 Sasa nitakusomea Bible na mimi ni Muislamu.
Bible.
Wewe umeniuliza kwa nini Muislamu umesilimu. Sasa lazima nikutolee kwa Uislamu.
Ndio ukinitolea kwa Uislamu nitolea kwa Bible pia.
Sasa nitakutoleaje kwa Bible? Labda uniulize swali ya Kikristo ndio nikutolee kwa Bible. Wewe umeniuliza kwa nini wewe ni Muislamu. Ndio nikakwambia Uislamu ni dini ya watu wote, yani haijatubagua mtu yoyote, hapana.
Sawa, soma soma soma.
Imeweka watu wote ndani ya Uislamu.
Kristo imebagua nani?
Kristo nitakuonyesha saa hii. Kwanza utanionyesha kama kuna mahali Ukristo ni dini. Sawa eh?
Kristo si dini.
Kristo sio nini?
Sio dini.
Sasa tunaongea ni
Sasa kama Ukristo sio dini, sasa
Pole pole, Kristo ni dini. Kristo ni dini, tuendelee.
Ukristo ni nini?
Ni dini.
Wapi imeandikwa Ukristo dini?
wapi imeandikwa Biblia? Lete. Toka Biblia.
Kwa Biblia yoyote, mahali popote pameandikwa Ukristo ni dini. Ikipatikana mimi ni muongo. Mahali amesema sio dini, mimi sijamforce. Hebu goja kidogo. Goja kidogo.
Nimesema ni dini. Relax, relax, relax. Relax.
Goja kwanza. Kama unamjibia kuja wewe mwenyewe. Ni dili na wewe. Unajua sasa huyu ni mtu mzima. Sijui kwa nini wewe kama ni mtu mzima, wewe ungekuja kama umeona huyu ni mtoto, kama umeona huyu ni mtoto, yeye akae, wewe tudili na wewe msomi. Sasa namharakisha, ni mtu mzima, anajielewa.
Ni mdogo tu, mdogo tu, pole pole.
Sasa anakuambia unyamazishe. Sasa huyu ni mtu mzima anakuambia wewe ni mdogo. Sasa usimkosee heshima. Mtu ana ndevu, una ndevu. Anakuambia utulie, uache kumkosea heshima bana. Hiyo ni kumdharau. Huyu ni mtu mzima labda amesoma. Na anasema tuachane nawe kwa sababu unamdharau. Sio vizuri kudharau kiumbe kama wewe. Kama wewe umesoma usimdharau. Anaona unamdharau, wewe ni kijana mdogo lakini unamdharau.
Na hajanidharau.
Wacha kumdharau.
Sasa unaona sasa tukiingia kwa Biblia, kikwangu Biblia sielewi vizuri.
Oh, so hauelewi.
Kwa hivyo umechamka bora tu.
Uelewi. Haya, sawa, weka kando. Kuja hapa. Unaenda wapi?
Sawa, endelea.
Unaenda wapi? 30 30 Qur'ani. Sasa tumpeleke polepole tumfunze. Si ndio hiyo? Mtu anasema ajue, alafu nataka wewe msomi ukuje. Wewe ndio nahitaji.
Na usiende bila kuja hapa wewe. Mimi ndio uliza.
Safiri.
Haya. 30 30 Qur'ani inasema.
30 30 Qur'an.
Angalia babu, ndio hii 30 30 eh.
Sasa tungufunze polepole sasa wewe.
30 aya 30. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Kwanza dini tunaambiwa ndio umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu. Malizia kabisa.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Tena imetajwa, yaani dini hii ya Kiislamu,
inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
Uislamu ndio dini iliyo ya haki.
Kidogo niulize swali.
lakini watu wengi hawajui.
Umesema Uislamu ndio dini ya haki.
Sio mimi.
Hatusemi ni Qur'ani imesema.
Tumesoma namna vitabu vinavyosema.
Imeandikwa na binadamu ama imeandikwa na nani?
Nini hiyo sasa?
Hii Qur'an.
Hii Qur'an 80:11 Qur'an.
Imeandikwa na binadamu ama nani?
Tulia, ukiuliza nakupa, sio mambo ya kichwa. 80:11 muonyeshe hapo.
Baba, onyeshwa polepole tu.
Naone na macho yake.
80:11 inasema, angalia hapo sasa, angalia hapa,
Kidogo, kidogo kabla.
So, umeuliza hivi,
Ehe.
imeandikwa na nani?
imeandikwa na nani? Na ndio nakujibu imeandikwa na nani?
Sawa, soma, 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 soma.
80:11 Qur'ani.
Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, basi asiyetaka mwachilie mbali.
Asante. Asante. Asiyetaka malizia.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ambayo ni hii Qur'ani anauliza.
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Hii inatoka katika kurasa ambazo zimeheshimiwa, zilizotukuzwa, tena zimetakaswa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo Mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Allah
watukufu wacha Mungu.
Allah.
Sawa. Bible imeandikwa na nani? Imeandikwa na wenye si wacha Mungu ama?
Sasa ni swali nyingine unauliza. Haya, ndio umeuliza Biblia imeandikwa na nani? Lete hii, lete hii. Luka 1:1 tuone nani kaandika. Unajua hatuna wasiwasi. Luka 1:1. Unajua ukiuliza tunasoma.
Mambo ya Luka 1:1. Angalia hapa dibaji ndio.
Dibaji hapa ajue Luka imeandikwa na nani?
Kadri ya mapokeo ya zamani sana. Injili ya tatu imeandikwa na Luka, aliyezaliwa Antiokia,
Injili ya tatu imeandikwa na Luka tena amezaliwa Antiokia ambayo ni katikati ya Syria na Turki.
akawa daktari,
Tena alikuwa ni daktari huyu mwandishi.
Alikuwa mpagani.
Ala, kumbe huyu mwandishi ni nani?
Mpagani.
Umeelewa?
Si Myahudi.
Si nani?
Si Myahudi.
Asante. So goja, naenda pole pole.
Sawa basi.
Na nataka ule anaongea kuja hapa kuliko asintafie, kwa sababu goja, unajua kwa nini na relax nakwambia hivyo?
Relax kwanza. Sawa, relax.
Kuna watu wako na target.
Relax, utafanya yangu saulike.
Oh.
Relax. Hii imesema imeandikwa na mtu, si ndio? Hii nayo imeandikwa malaika. Malaika mgani walikuja akaandika Quran?
Malaika.
Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Tumeambiwa hao malaika
Huyu Luka kwa nini?
Ni mpagani, ni kafiri.
Mwache. Mimi ndio nadili na goja, mimi ndio nadili na nini?
Ni kafiri, mpagani ni kafiri.
Si umeuliza swali. Malaika tunaambiwa kuna malaika ambao ni waandishi wa Mwenyezi Mungu na ndio wameandika vitabu. Wameandika vitabu vinne hawa malaika. Tulia, ndio nataka nikumalizie.
Ngojea sasa. Pole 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 pole.
Nataka nikumalizie, si hakuna shida. Wameandika kitabu inaitwa Taurati ya Nabii Musa alayhi salam. Wameandika kitabu ambayo inaitwa Zaburi ya Nabii Daudi. Wameandika kitabu inaitwa Injili ya Nabii Isa ibn Maryam. Wameandika kitabu inaitwa Qur'ani. Kisha walipoziandika wamehifadhi katika kitabu ambao kiko kimehifadhiwa na malaika katika ubao ambao ndio unatoka hizo vitabu. Walipoandika hapo, ili hicho kitabu kitoke hapo kije hapa duniani, kina process yake sasa kuja duniani. Hakiji kama kitabu hipi kikaanguka, hapana. Inakuja ikiwa revelation. Qur'ani 2 Qur'ani 2:96 97. Ndio nataka nikufunze sasa. Sikiza kinakujaje sasa.
Relax, relax my friend. Relax. Hii umesema imeandikwa na malaika.
Kabisa, na ndio imesema.
Ndio imesema yenyewe.
Ndio imejisemea yenyewe, inajitetea.
Uko na proof gani malaika mwenyewe aliandika?
Kwa sababu imesema.
Mbili mbili.
Kwa sababu imesema.
Imesema.
Manake kitu kinatoa proof kwa sababu pale ndani kitabu chochote, kama wewe ni mtu umeenda shule, kitabu chochote kikiandikwa, mwandishi anasema pale kimeandikwa na fulani bin fulani. Hii imeandikwa na fulani bin fulani. Na mnaona nimechukua kinini ya fresha.
Sikiza. Hii sasa, hii for example,
Hii ni biashara.
Naam.
nichukue hii karatasi niandike, nipatie yule aisome na niandike malaika, akaona proof gani malaika ndio ameandika hiyo karatasi?
Naam. Naam. Inategemea, kwa sababu kama wewe ndio umempatia, wewe ndio una tulia.
Wewe ndio umeandika.
Sawa, okay, then sikumpatia.
Haina shida. Kama wewe ndio umempatia.
Tulia, tulia, tulia. Sikumpatia, nimempatia.
Naam.
Hii Quran jua pia wewe najua sikupewa, ulipewa, sio?
Na
Quran umepewa?
mimi aliyepewa Qur'ani yuko ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ameteremshiwa Qur'ani katika kifua chake, tena ameteremshiwa na malaika, na malaika mwenyewe anaitwa malaika Jibril.
Sawa basi Jibril.
Na tena tulia, tena imeteremka kwa lugha ya Kiarabu.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Unasema hii imeandikwa na malaika. Ten Commandments iliandikwa na nani? Si iliandikwa na Mungu mwenyewe.
Kuna sehemu yote kuna ushahidi? You know, we need evidence. We don't need Shakahola thing. Unajua Shakahola thing ilikuwa ngoja.
Kuja,
Hiyo ya Musa hiyo nipeni kitabu.
wacha atafuta.
Unajua
Mbona unakataa?
Hiyo ni
Mbona unakataa kitafuta? Mpe atafute.
hakuna shida. Anataka kutafuta.
Mpe atafute. Mpe atoe proof.
Hakuna shida.
Mpe atoe, mbona unakataa? Mpe, mpe, mpe.
Sasa wewe usilete mambo mengine. Kama una swali wewe uliza.
Mwache. Haya, kando basi. Njoo kaka. Ngoja kwanza.
Wewe kuja.
Ngoja kwanza, wacha tumalizane na huyu. Tunatakanga hawa walimu hawa. Haya, kaa hapa mwalimu. Tunatakanga walimu. Mimi natakanga mwalimu. Wanakuita nani?
Maana nitapita.
Wanakuita Peter.
Eid Mubarak.
Jiwe.
Kwa kila Muislamu tunawatakia Ramadhani mzuri. Si mko katika ni ya Ramadhani. Na ya pili kuna sheria ya Ramadhani inasema, sijui paliko lakini inasema usidhuru, usidhuru na usidhuriwe. Iko.
Iko hapo.
Ya Ramadhani?
Iko hapo. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani mtukufu.
Sijaona.
Iko.
Hiyo sheria hakuna.
Iko. Hiyo niko sure iko.
Angalia kaka, angalia kaka.
Niliona.
Hiyo mahali uliona, enda upige picha utuletee kesho.
Niliona.
Kwanza hakuna mahali ati inasema kuna sheria ya Ramadhani usidhuru na usidhurike.
Usidhuru na usidhuru. Kutoka unaenda kutafuta
Katika Uislamu inaambiwa usidhurumu na usikubali kudhurumiwa. Hiyo ni sheria katika Uislamu.
hivyo. Nilikuwa namaanisha hivyo.
Atulia, lazima sasa tukuweke sawa.
Hiyo sio mswada, unaona?
Sasa wewe huwezi kutuambia utufunze Uislamu wetu wakati tunajua na tunajua sehemu ya kukutolea iko wapi. Unanipata vizuri eh?
Lakini tumeona najua kitu. Hiyo ni
Ulisikia labda ulisikia.
najua kitu.
Sasa
Siko blind kabisa. Unaona?
sasa mwalimu uzuri ni kusoma. Haya, sasa umekuja kuuliza swali gani Peter?
Swali maneno.
Na mimi zamani nilikuwa naitwa Peter. Tulia sasa.
Mimi swali yangu ya kwanza.
Angalia kaka, angalia, nataka tulia kwanza Peter. Nataka tuelewane hapa. Peter akiongea unyamaze. Ili tuende katika condition moja, ili tupate ule ukweli Peter ako nao. Hataki kuenda kona kona, mambo ya Shakahola hapana. Kila kitu tugonge the nail on the head.
Swali yangu ya kwanza ni mmesema, nimesikia mkisema Yesu si mwana wa Mungu. Hapo nimesikia mkisema. Na Biblia hapa inatuambia Yesu hakuzaliwa na mtu. He was conceived by the Holy Spirit. Tumeambiwa hivyo. Malaika Gabrieli akatumwa kwa Mary na akamwambia, hiyo iko. Mkristo yote anajua iko, si ndio? Iko. Akatumwa kwa Mary na akamwambia, hao watu wanajua ni Wakristo wengi hapa tunaona ni Wakristo.
Uliza swali yako, usiwe na wasiwasi.
Mimi nataka nijue huyo mtume mnasema mtume ala sijui kitu kama hiyo hapo. Najua mimi Kiislamu ni ngumu pia. Huyo nataka nijue uzao wake umetoka wapi. Mimi hiyo ndo nataka kujua mimi kama Mkristo.
Nani huyo unataka kujua uzao wake?
Mwanzilishi anaitwa Al Ahmed. Uanzilishi wake umetoka wapi? Uanzilishi wake mimi najua Yesu kama mwana wa Mungu, he was conceived by the Holy Spirit. Nataka nijue huyu wenyu kutoka wapi.
Asante. Swali yake ndogo. 42 49 Qur'an. Bwana mimi nilikuwa nadhani ni swali ni ngumu, kumbe swali yako ndogo tu. Allah, mimi naona nakupa wakati nikusikie. Alafu kusema Holy Spirit amekuja akaambia Mariamu atazaa mtoto, hivyo hivyo pia malaika walitumwa kwa Ibrahimu wakaambia Ibrahimu Sara atapata mtoto. So sio mara ya kwanza malaika kuja kuambia binadamu atapata mtoto, walikuja kule.
Lakini kwa tendo la ndoa Yesu, wacha kwa tendo la ndoa hapo kuna Ibrahimu na kuna Sara. Hapo elewa. Na hapa pengine hakuna, ni Mary peke yake. Utapata mtoto bila tendo la ndoa.
Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. Swali moja mimi nataka, utanijibu hapa pia. Nataka unitolee andiko moja pia, takuja huko. Mahali Ibrahimu alimuingilia Sara, Sara akapata mtoto. Ikipatikana kwa Biblia, mimi sihubiri hapa. Utanipatia mahali Ibrahimu alimuingilia Sara, Sara akapata mimba. Ukinipatia hapa mimi sihubiri tena. Lakini wacha nikujibu swali yako 42 49.
42
Si hata Mariamu alikuwa ameolewa na Yusufu, shida iko wapi? Sikiza habari.
42 49 inasema ufalme wa mbinguni na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Naam. Sikiza, ufalme wa mbinguni na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
anaumba apendavyo,
Sikiza, Mungu anaumba apendavyo. Wewe umeuliza huyu Muhammad uzao wake ametoka wapi? Mungu anasema Mungu huumba anavyotaka. Malizia.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Mungu ndio anapeana watoto. So Mungu ndiye alipeana Bwana Mtume Muhammad kwa mamake anaitwa Amina na babake akiitwa Abdullahi.
Kwa hivyo mimi nikisema Ahmed anatoshana na Mtume Paulo sina makosa, si ndio?
Amepeana. Sasa ukisema
Ni hiari yako,
Alizaliwa na mtu, si ndio?
ngoja kwanza. Hii ni yako kwa sababu tulia.
hiari yako.
Musa amezaliwa na baba na mama. So Yesu amezaliwa ako na mama hana baba. Yote ni miujiza ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu sio mwanaume aende alale na mwanamke ndio wapate mtoto. So Mungu wetu hazai. So tunajua hizi zote ni viumbe vya Mungu, lakini vinaumbwa kwa different way. Mungu anaumba, ukiona Mungu anavaa, anazaa, huyo ni Mungu feki ama Jehovah Wanyonyi, kwa sababu Mungu hazai. Wewe ukipatana na Mungu maternity na wewe unaenda maternity, Mungu atazaa namna gani? Mungu hazai. Mungu anaumba kila kitu, ni kiumbe cha Mungu, anaumba anavyotaka.
Mi wewe wenye mimi najua ni kama tu Paulo. Yesu wetu sisi wa Kristo tunajua hakuzaliwa na mtu. He was conceived by the
Huyo anasema Yesu wao. Yesu anamjua kweli huyu?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo kaka.
Sisi wa Kristo.
Ngoja kidogo. Kuna mahali sehemu yoyote inasema Yesu ni wa Wakristo ama ni mdomo tu maneno yako?
Mimi nafuata Yesu. I'm a follower of Christ.
Kuna mahali kuna mahali imeandikwa, ngoja, kuna mahali imeandikwa Wakristo wanafuata Yesu?
I'm a follower of Christ. Kwa mimi ni mfuata wa Yesu. Mimi nafuata Christ. I'm a follower. Mimi sina dini. Mimi kwanza dini.
Huna dini? Huna dini?
Nafuata Yesu.
Sawa, ni sawa muelewa. Kumbe huna dini hata. Sasa ngoja, ana shida. Biblia inasemaje mtu hana dini? 6:20 Timotheo.
6:20.
6:20 Timotheo. Kumbe huna dini. Sikiza Biblia inasemaje? Ye hana dini. 6:20 Timotheo. Watu kama hao ndio nahitaji, hao wachungaji hawa wanasema wao wako na elimu sana. 6:20.
Timotheo.
Si amesema hana dini. Sikiza Biblia.
Timotheo.
Ewe Timotheo, Biblia inaambia Timotheo ilinde hiyo amana, ujiepushe
Ilinde hiyo amana. Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Biblia inasema tukiona mtu hana dini tujiepushe na maneno yake.
yake
Malizia kwa nini?
Yasiyo na maana.
Kumbe mtu ambaye hana dini, Biblia inasema maneno yake haina So sawa.
Haina maana.
Haya, karibu.
Wewe maneno
Sio mimi, ni Biblia imekukataa. Sio mimi, ni Biblia ndio inakukataa. So tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Haya, njoo hapa.
kelele
Ya, tulia. Tulia. Tulia, usiwe na wasiwasi. Shindano ikiingia ndio hivyo. Sasa kama kuna sasa tulia, tulieni, tulieni. Mbona sijajua kwa nini watu wanaleta mchecheto. Kama kuna mtu ana swali, nafasi iko hapa. Sio huko nje, nafasi iko hapa. Nafasi iko hapa. Usiwe na wasiwasi, nafasi iko hapa. Haya, kaka wanakuita nani?
Wambua. Wambua.
Wambo wewe
Wambua. Tulieni, tulieni kidogo. Unajua mbona mimi nafurahi kwa sababu kama kuna mtu huyu kaka ametuambia hana dini. Na sasa mtu ambaye hana dini utadiscuss naye nini? Na yeye amesema yeye hana dini. Na sikutaka kwenda kabisa tufafanue mtu hana dini anaitwaje. Na ni yeye amesema hana dini. Na malizana huyu nakuja kwako. Siwe na wasiwasi. Tena nahitaji nikipata bishop.
imeisha. Ngugi, imebaki dakika mbili.
Haya. Uliza swali.
Okay, swali langu ndio hili.
Mbili sio tano.
Nyamazeni tuulize swali.
Nyamazeni kaka ulize swali.
Haya, uliza swali.
Nimesikia umesema ye Mungu azai, tunaenda haraka haraka. Waraka wa Yohana 1:5-18.
Mungu
Waraka wa Yohana 8:18.
5:18.
5:18.
waraka. Tena barua. Oh, tena barua ya mtu.
Hakuna shida. Wao msomee vyenye anataka.
Sawa, acha tusome hii waraka ya mtu. Waraka wa Paulo.
Waraka wa Yohana anataka 5:18.
5:18.
Si ni waraka wa Yohana, si ndio inaenda? Yohana 5:15. Haya ndio hii.
18.
18 anataka.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Ati alifanya nini?
Sasa wewe umezaliwa na Mungu?
Kwa hivyo tunajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na nani? Na Mungu, eh? Kila mtu afanye nini? Aliyezaliwa na nani? Na Mungu. Na mmesema Mungu afanye nini? Azai. Endelea chini kidogo.
Endelea.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda na wala yule muovu hamguzi.
Okay, sawa. Umesema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Dhambi. Na umesema Mungu azai. Tumemalizia hapo. Umesema Swali la pili, swali la pili.
Huwezi enda hivyo.
Swali la pili. Swali la pili.
Hakuna shida, hakuna shida. Angalia kaka, angalia kaka.
Naenda haraka haraka sababu masaa imeisha. Dakika mbili, umesema dakika mbili.
Hakuna shida, hakuna shida. Angalia kaka.
Swali la pili. Swali namba 2.
Angalia kaka.
Swali namba 2.
Angalia kaka, angalia kaka.
Swali namba
Namba 2 utaenda. Kwanza, kitu ya kwanza, tulia.
Nataka ni swali la namba. Umesomea ile andiko ukasema Ukristo ulianza pale Antiochia.
Hakuna shida, usiwe na wasiwasi.
Ulianza pale Antiochia.
Boss, si umekuja. Mambo ya Mungu hayana haraka, sawa? Na tusipeleke kama shakahola.
Jiharakishe bado.
Mtaniambia masaa imeisha.
Tulia, masaa haina shida. Hata ukitaka kesho mimi nakuja saa 10:30 tuende mpaka mwisho. Angalia kaka, andiko la Paulo anasema kila aliyezaliwa na Mungu, tulia, na Mungu hatendi dhambi.
Aliyezaliwa na nani? Na Mungu.
Kitu ya kwanza, nipatie huyu amezaliwa na Mungu ambaye hatendi dhambi, kwa sababu Biblia na kutolea saa hii hakuna mwanadamu aliyezaliwa na binadamu ambao atenda mema asifanye dhambi. Nakupa saa hii, na kila binadamu hapa wote wanashuhudia wanafanya dhambi, maanake hapa hakuna aliyezaliwa na Mungu.
Ndio nakwambia hivi.
Na nipata vizuri. So tulia kidogo, hatuwezi maliza kwa hatuwezi maliza.
Tumalize hiyo swali. Hiyo swali tumalize hivyo. Nataka kuuliza swali namba 2.
Hii itakuwa ni mzaha wa kuchezea maandiko, kwa sababu tulia kidogo.
Ya pili. Swali ya pili. Nataka watu mimi ni Mkristo, nataka hao pia waelewe.
Hata kama ni Mkristo tulia.
Hata wewe uelewe.
Nataka ndio nimehoji ndio nijue. Kwa huyu Mungu amezaa kwanza, kwa sababu mimi najua kama ni Yesu aliyebeba mimba ni Mariamu. Je, Mariamu ni Mungu? Ndio uniambie huyu Mungu alizaa namna gani? Je, alilala na Mariamu ndio azae na Mariamu, au Mariamu ana participate namna gani? Kwa sababu Mariamu alibeba mimba miezi 9 akasikia uchungu akizaa, na tunasemanga uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Maanake mamake ndio amezaa. So Mariamu akiona Yesu anamuita mwanangu. Sasa wewe utaniambia kati ya Mariamu na Mungu nani kamzaa Yesu?
Mimi nimekwambia hivi. Sababu ya muda nataka
Hakuna muda iko. Muda iko.
Iko.
Muda iko. Hakuna swali namba 2. Tumalizane na swali namba 1, tuende namba 2.
ndio tuseme hivi.
Muda iko.
Goja kidogo. Goja.
Na wajua.
Goja, ndio nataka nijue kabisa kabisa hapa.
Nataka Wakristo watoke hapa kama wameelewa.
Goja.
Nataka swali namba 2. Swali namba 2. Wacha hiyo. Sawa.
Angalia kaka. Angalia kaka.
Udili na huyu.
Mungu basi.
Angalia kaka. Nataka
Sikiza hivi. Sikiza hivi Kariuki.
goja kaka. Ali tulia. Na hii ndio kitu ilinifanya nihame kanisani. Kwa sababu gani? Nyinyi wachungaji huwa mnataka mjibu kitu lakini usiojiwe. Unasema hiyo siwezi ongea kwa sababu najua ukihojiwa ukweli itajulikana. Sasa hii ndio shida iko pale kanisani. Utaki kuulizwa, unataka uongee na usiulizwe chochote. Ukihojiwa kidogo usaanza hapana, swali ya pili, swali ya pili. Tuko kwa swali ya kwanza.
Jaisha.
Hii ya kwanza hatujatoka hapa. Tunataka tumalizane na hii ya kwanza. Mpaka nielewe nikitoka hapa ndio kama naenda kubatizwa unibatize hapa tena maji imejaa hapa ya mvua. Sawa, ya mtaro. Unanipata vizuri? So usinifunike funike kama Shakahola atifunga ukamuone Yesu na usiulize swali alafu mtu akufe na njaa. Hapana, sisi Waislamu tumefunzwa lazima tuhoji. Kati ya Mungu na Mariamu aliyebeba mimba nani?
Sikiza.
Ay.
Sikiza.
Naye ndio
Sikiza.
Tulia, hajasema asaidiwe. Wewe tena ni pastor. Wewe huwezi dharau pastor. Huwezi dharau pastor. Tulia kwanza. Sasa mnamkosoa pastor. Ngojeni tumalizane naye. Yeye ndiye amejileta. Haya, maliza.
Salim.
Oh, sawa. Andiko hakuna.
Andiko haku.
Hakuna Wakristo andiko hakuna.
Sawa.
Andiko haku.
Hakuna.
Basi.
Swali
Sasa enda namba 2.
namba 2. Swali namba 2.
Tulieni.
Swali namba 2.
Tulia Ali. Sawa.
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
An la ilaha illa Allah washhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Haya, sawa.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Isa, Ismail.
Eh? Ismail, karibu sana Ismail. Wapi Ismail? Haya. Ismail karibu sana. Haya, nani mwingine ako tayari? Wewe mchungaji unasemaje? Uko tayari? Na wewe? Wewe kijana unacheka sana. Oh, Mr. Mashallah, mashallah. Karibu sana baba. Karibu sana. Wewe mlokole unasemaje? Unasemaje?
Mimi nasema Yesu ni mkombozi.